Tunasonga mbele na sehemu ya nne, kitu na kita rewind na The King and Kill mzigoni kama kawaida. Jamaa anajiita Mchuzi Nyoka Studio, anapatikana pale Mangola gorofani kama kawaida. Ili kwa kuweza kujipatia memory card, flash disk, USB cable, unajipatia movie zote kali zilizoweza kutafsiriwa kwa Kiswahili. Makava ya simu yanapatikana, earphone za radio, headphone pia za kijanja zinapatikana. Kazi ni kwa kuweza kumsaka Mchuzi wa Nyoka Studio. Movie zinapatikana kwa bei jumla na rejareja.
Roll tight like crimson.
Ni pale Mangola gorofani ndiko anapoweza kupatikana. Sasa ni sehemu ya nne, bila kupoteza time. Rewind.
Come closer to me.
Dokigu. Hii hapa kama kawaida, tulipoishia ndipo mahali muziki unapokwenda. Watoto wa mbwa tayari za kutia timu Kang Yuki. Ha. Here we go. Na hii hapa ni katika sehemu ya nne kama kawaida, inazidi kusonga mbele. Huyu ndo mkali unamuita Kang Yuki, lakini bila kumsahau Jonge na wataalamu kibao wakina Taijin, Yunsoni, Gongwon, Sangyu na Kangho. Baada ya kipondo sana, binti anaulizwa vipi, ushaweza kupata jibu? Tuweke mahusiano. Ghafla kicheche anatimba na timu yake kwa mtu tatu mzee, wako na bike zimenyoka kinyama nyama. Ha! Ni mkali unamuita Kang Yuki. Pacha asiweza kucheka na kima, tofauti na pacha kakake ambaye anaijua elimu kuliko maisha ya kiuni kama hayo. Walijiuliza watu ni akina nani? Ni wanaharamu ni akina nani?
야, 뭐하냐?
Na nini mnachoweza kukifanya hapa? Hebu vunja vunja wote hao. Ha! Uko pande wa pili na nyinyi pia amri inatolewa, mnafanya nini? Sambaratisha huyu mpumbavu. Jongi kaekwa kati. Uko na kisanga chake baada ya kuweza kuvunja promise ya kujitoa katika kundi la Ginchonga. Sasa ni lazima kusaidia wanaweza kunyanyasika. Hii sio shule, huu ni unyama huu. Allah. Hapo sasa. Chi. Piga kalamu tu. Shenzi. Unafanya mchezo na kalamu wewe. Sasa kwa kichecho unaweza kumuita Kang Yuki. Hakuna kinachoharibika kwake. Yupo fiti kalifiti kama mbwa wa afande. Nimekwambia ni special drama. Ni hadithi moja safi tu. Tunaipata mapacha mawili. Mapacha wawili hapa. Lakini na maisha ambayo aliweza kupitia ilikuwa kwaje mpaka mwisho. Ongirimiti wa wanafunzi baba. Vicheche wengine wanatimba pale. Kwa kazi nafikiri itakuwa simple zaidi. Lengo ni kuweza kumsaidia kaka na dada mtu chap chap wasepe hapa. Hili ni shirika na maana kwamba ni kubwa, kuliangusha si mchezo. Lazima uweze kuanza na leader, hao wengine wadogo wadogo hawezi kusumbua. Sababu kuvunja shirika ni lazima kuweza kumtoa alikopo rais madarakani, ukimpiga mkubwa hao wengine wadogo hawezi kuwa na nguvu. Chi! Huyo ndo Jongi. Kibo. Woda. Ni kipondo kwa kwenda mbele baba unatua. Wewe musogea, kaja mbabe ambaye anamchukiaga sana Jongi, yani Jongi. Alafu ni wapinzani wakubwa sana Jongi. Kimwambia bwana mdogo kila siku uko chini. Binti kabidi kuweza kusaidiwa haraka haraka. Wewe unasubiria nini?
진짜 너 뒤지고 싶냐?
Hebu sogea, unataka kufa wewe mwanamke?
남자였으면 진짜 다 뒤졌다 진짜.
Yaani ungelikuwa kiume ungekuwa ushakufa saa mingi wewe. Na bahati ni wa kike. Kichapo. Wewe.
와, 역시 가쳐.
Ah, inaonekana Kang Yuki yuko bomba. Jamaa anamkubali sana Kang Yuki. Wewe unashangaa nini? Mkamate utusepe. Mchukue binti tukache. Dande bike osepe hapa, sio unashangaa shangaa. Wewe mwanamke nimekwambia sogea huko. Kipondo cha hatari.
저건 또 뭐야?
Dogo anauliza watu ni akina nani? Kabaki kudua. Naye ndo kiongozi hapa, kumbuka alipewa kazi na Kango kwamba washirikiane. Jong yuko anapigiwa makofi kwa kazi moja kuweza kuifanya mwenyewe binafsi. Ah! Naogopa mimi mwenyewe.
혼자서 말끔만
Yaani watoto wameweza kuwasambaratisha wewe mwenyewe. Aigo.
안 꼬랐어도 일단 핏덩이 상.
Wala siwezi kurudia kwamba grade yako ni ipi. Kwa sababu kama nisingeweza kurudia mara kadhaa ina maana kwamba ingeweza kuwa ni hatari zaidi. Yaani daraja lake na la huyu anaamini ni tofauti kabisa.
Kajizatiti kuliko Jongi. Anapeleka ngoma kazuia. Lakini ghafla kuna kitu alikiona nyuma. Akawa mpole ujamaa. Kalazimisha kwamba Jongi kuonekana amemdhuru. Naomba unisamehe, usinipige. Kumbe mwalimu wakati huo anakuja. Njia ya kumfukuzisha bwana mdogo shule ni hii. Bwangalia. Mwalimu lazima aheshimika.
김종해.
Kim Jong-il.
양아치 새끼.
Unajua ni thug eh? Kampa.
야, 네가 그렇게 싸움을
Hey. Inaonekana ni mzuri sana kwenye kupambana.
잘 하냐고?
Eh? Sasa kama ni mpiganaji mzuri ungesema nifate mpumbavu mkubwa.
어떠래?
Na nyinyi mnashangaa nini? Chale kaona mwaga kwa dharau kwamba shule una baba. Kwa heri, bye bye. Taishi maisha ya kitatu. Kwa hiyo anamkomoa.
뭐야?
Wewe ni nani? Alimwangalia mpumbavu.
네 얼굴 기억한다 내가.
Nitakumbuka uso wako. Wewe utakufa muda si mrefu.
조만간 죽어.
Kangyoki sio mtu wa kuweza kutishiwa kipuzi puzi namna hiyo. Kutokana na kelele za pasati za polisi hakutaka kuweza kumgusa bwana mdogo akasepa. Kwanza kumsaidia kaka na dada kumpeleka mpaka nyumbani. Jambo laweza kutokea, kaka mtu alipigika sana. Unajua unaweza ukapigwa ukapuzia, kumbe umeumia ndani kwa ndani alafu hujui. Ukavumilia tu kwa wakati ule kwa sababu ni mwanaume. Kuhitaji kuweza kumfurahisha mtu fulani asijue kwamba umeweza kuumia, lakini kumbe ni tatizo kubwa. Yote ni maisha ya kitaa tunaweza kuishi, yote tushaweza kuyapitia. Kwa hiyo ni uhuni tu ambao upo. Dogo akicheki kwenye mbavu, chembe ya moyo zote hazifai kwa kipigo alichezo kipata. Aliletwa mpaka nyumbani.
괜찮냐?
Uko salama?
가봐야 되는 거 아니야?
Na maana kwamba unahitaji kuweza kwenda hospitali, akamwambia hapana, hospitali siwezi kwenda. Mimi niko salama.
하면 괜찮아질 것 같아.
Nitakuwa salama kama nikiweza kujipumzisha. Akamwambia okay sawa, nenda kajipumzishe.
현선아, 오빠들한테 인사.
Yunsuni, hebu mshukuru pa.
들어갈게.
Okay, tunakwenda ndani.
우리 내일 다 같이 탕수육 먹자.
Kwa wakati mwingine inabidi tuweze kula kwa pamoja. Acha pumbavu hiyo, watu wameumia, unaanza kuwazawaza masuala ya kula wewe mweuni.
내일 와.
Kaambia hakuna shida, kesho tutaonana, tutapata msosi kwa pamoja. Basi wakaelekea ndani ndugu wawili. Nilitegemea kwamba huyu binti angeweza kutuita hata sio Opa, lakini amekaa kimya kama vile hajasikia chochote. Hebu twende Opa nini? Uite Opa kisa nini? Binti bado alikuwa na mawazo na hofu kubwa. Kakake akimwambia jipumzishe. Sawa.
오빠,
Kaka, ni kweli uko salama?
오빠 괜찮.
Kakako yuko salama wala kuna shida. Kweli kabisa, hakuna chochote.
까.
Akionyesha na sura ya tabasamu kwamba hakuna tatizo. Kwa hiyo naomba tujipumzishe. Hii inakuwaga hatari mwisho. Sababu wanakuambia mficha maradhi kifo mumbwa. Haya ndio aliweza kumkuta hata hayati marehemu Bruce Lee. Alipuuzia ugonjwa akiamini pain killer, dawa ya maumivu ingeweza kumsaidia kutuliza maumivu, lakini mwisho wa siku kilichofuata ni kifo.
알았어.
Alimwomba sije akaweza kuzima taa. Alihitaji kuweza kubaki na mwanga wa taa usiku ule. Kaka akaona kuna shida, wacha naye akajipumzisha, lakini maumivu alikuwa akiweza kusikia ni makubwa mno. Tena hakuna kitu kibaya kama kuweza kuumia ndani kwa ndani. Ni bora jeraha linaweza kuonekana nje kuliko kipigo alafu unaumia ndani kwa ndani, kwa sababu damu inawezekana kuweza kuvujia. Hujui imepita wapi, inaweza ikawa ni tatizo. Alipokuja kujipumzisha, maumivu yalikuwa ni makali mno, lakini aliona kwamba akijipumzisha kesho pakikucha atakuwa salama. Kumbe ndo bye bye hiyo. Alivyolala ndio hivyo hivyo mpaka asubuhi. Kimya kilizidi kuweza kutawala. Amekuwa ni wa kwanza kila siku kuweza kuamka na kumwamsha ndugu yake kuweza kuelekea moja kwa moja shuleni. Leo anaitwa Opa. Kimya. Opa! Kaka amka.
오빠.
Dada mtu anazidi kuweza kusukuma, ita ita na wewe.
오빠.
Kimya kilitawala.
오빠. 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 오빠.
Tayari ni tatizo. Siku iliyofuata kwa Jongi, kwa makosa aliweza kuyafanya kwa kuweza kupigana shuleni na kuweza kupiga wanafunzi wenzake, angali ni jambo la kutenda msaada tu. Yeye alionekana mwisho ndiye mkosaji. Mwalimu alimfuata Jongi kwa sababu anamjua ni kijana ambaye ni mstaarabu, lakini kwa maamuzi ya shule anasimamishwa shule kwa sasa.
할 필요는 없고.
Hutajumuika na kazi yoyote kama mwanafunzi mpaka hapo shule itakapoweza kuita. Kwa hiyo nenda nyumbani na ukajipumzishe. Alipewa sanspa ya kipindi ambacho hakifahamiki kwamba hataweza kuhudhuria tena masomo. Anaondoka shuleni. Hakujua nini cha kuweza kufanya. Akaona liwalo na liwe, vyovyote tu sawa. Sasa wajomba zako wanajinyoosha.
오늘은 늦네.
Leo amechelewa. Nani? Yungsuni.
근데?
Jana inaonekana kama alikuwa akiweza kuumwa, lakini leo amesema kwamba atatutoa na kuweza kwenda kukula kitimoto baba.
근데 혁아.
Kang'yuki, wewe unafikiria nini? Nini unachoweza ukiandika hapo?
이동재?
Lee Dongjae. Yes, huyu mtu inabidi tuweze kumtafuta Lee Dongjae ambaye tunaambiwa ni kama antena.
우리 형제.
Oya, tafadhalini.
응? 음악 그만두고.
Hii kazi tunapewa kuja kuweza kusachi maskini maskini ni upumbavu. Jamani, toeni waleti zote iwekeni juu.
핸드폰 하지 말고.
Yaani hao wamepewa kazi ya kuweza kukusanya pesa kwa kila mwanafunzi. Hii pesa inatakiwa kuweza kuelekea kwa Kango.
뭔 소리야? 이거밖에 없는데.
Toa waleti juu, unatuwekea vitu vya ajabu ajabu. Tunachohitaji ni pesa. Pesa ndio kitu tunataka. Hii kazi imemchosha huyu jamaa, ndo anaitwa Antena huyu, ambaye wakina Kang'yuki inabidi kuweza kumtafuta, atawapa information kamili kwa sababu anafahamu mambo mengi kuhusiana na magenge mawili. Kiasi cha pesa kilichoweza kukusanywa kikaletwa.
얼마?
Alikuwa ni miongoni mwa wababe, lakini tayari naye alishaweza kuambuliaga kipondo kwa Kango.
와, 강훈아.
Wow, Kango.
강훈아.
Kango, Kango huyu mbwa huyu.
어떻게 코딩이 저.
Hivi ndani ya shule ya sekondari kama hii milioni 10 mimi nitatolea wapi kwa wanafunzi?
뭘 잘 세야지.
Na hiyo ndio sababu inabidi tuweze kukutana na watu ambao ni sahihi.
누가 알았겠냐?
Kwa sababu Wang Yungchung hakuna mtu anaweza kutegemea kwamba angeweza kuwa namna hii. Wewe mpumbavu unataka kuweza kufa eh?
아, 진짜 조강훈 잡아주시.
Ina maana kwamba hakuna mtu yote kuweza kumdhibiti Gangon. Tukaishi kwa amani bila manyanyaso tunaweza kuyapata. Yaani jamaa ndoto za kuweza kumpata mbabe atakayeweza kumwamsha Kango siku moja.
찾아가라고.
Tuna tukakutana na Lee Dongjae.
답이니까.
Ataweza kutusaidia kuweza kufahamu mengi sana.
밥이나 먹으러 가자.
Na pia kuweza kufahamu hali kamili kuhusiana na Yunsong.
우리가 악어 악어새냐?
Yaani jamaa kwa anacheza kuwaza muda wote ni kula tu. Kula kila wakati. Sasa wamfuate kwamba kwanza Yunso kuweza kujua hali yake, ndipo kuweza kumtafuta jamaa ambaye anaambiwa kwamba ataweza kuwasaidia. Kwa hiyo wamtafute kwanza Yunsuni.
한테.
그지, 너도 배고프지?
밥이야.
Na wewe una njaa? Anaambia sio masuala ya chakula bali na hofu kubwa na Yunsuni. Mselao anamuita Yunsuni kwamba ana hofu naye ana wasiwasi.
또 저런 눈빛 본다 저거.
Wacha kuzungumzia masuala ya chakula, nishaweza kuambia. Sasa unafika hapo unashangaa kuweza kukutanika na mkusanyiko wa watu wengi. Kuna nini kinachoweza kuendelea? Majirani wako kila mmoja anazungumza la kwake kwamba sehemu hii anaishi kaka na dada tu.
저기요.
Samani, kuna nini kimeweza kutokea hapa?
저 집 아들이
Ni mtoto wa nyumba ameweza kupoteza maisha. Ebo. Ndipo alipoweza kuchoka. Yunsuni inasemekana kwamba aliweza kupoteza maisha usiku wa jana kwa kile kipondo alichoweza kukipata. Wajomba walisema hapana, hakuna njia. Na hizi taarifa huyu dogo aliweza kuzipata kwa sababu babake na kiburi ya pesa, kwamba kwa kipondo alichoweza kumpiga Yunsuni anapewa taarifa kwamba ameweza kupoteza maisha na kwamba chanzo ni yeye, sababu ndo aliweza kumpiga sana vibaya mno Yunsuni.
왜?
Kwa nini?
응?
Ha?
아,
Kiburi ya pesa.
그럼 당분간 몸 사려야 되지.
Kwa hiyo kuanzia sasa inabidi niweze kuwa makini.
그냥 조져야 되는데 이씨.
Ningeweza kubutoa makalio yake na kuweza kumpeleka mbali zaidi pumbavu. Ina maana kwamba uogopi, uogopi. Naona watu kama wanamfuatilia yote wameyataka wenyewe. Baadaye anacheka na kufurahi. Akili mbovu ni akili mbovu tu. Kwamba ngumi yangu kumbe ni ngumi ya kifo eh? Hii ngumi ya muuaji kabisa, kama nimempiga yule mpumbavu mpaka amekufa.
생각?
Hii inaonekana dhahiri kabisa kwamba nina nguvu mimi. Angalia ubunju na utararira. Ndio huu sasa.
나 완전 살인폰.
Hii ni ngumi ya muuaji. Kila fisti.
Chali yako amekuja na hasira, unakwenda wapi? Naambia lazima niwatafute wana haramu niwaue watoto wa makahaba au mimi siwezi kuwaacha.
지금 우리가 사고 치면
Sasa ukiweza kufanya chochote kwa sasa ni kusababisha matatizo. Sasa unataka niweze kufanya nini? Kangyoki.
왜 그래?
Na ina maana kwamba ni unachoweza ukifanya na pia umekubali kufanya hili. Kangyoki naye akaamua kuelekea huko huko. Kwanza walikuja kituo cha polisi kushtaki kutokana na mambo yaliweza kutokea,
죽은 김규순 학생과 어울렸다.
예. 아, 우리가 어제 또
wakisimama kama washahidi kwamba jana tuliweza kushuhudia kwa macho yenu macho yetu kwamba mwanafunzi wa Dangyung ndo aliweza kujumuika na swala kuweza kumpiga huyu kijana. Hapa tumekuja kuweza kufungua faili kwa sababu upelelezi kuweza kufanyika. Anaambia nyinyi ondokeni.
저희가 다
Tunahitaji kuweza kufanya upelelezi zaidi. Upelelezi gani na kati kila kitu kipo? Nenda kakamate hao wanaharamu. Hebu tokeni hapa. Situfundishe kazi hizi polisi. Situpigie kelele. Upelelezi utafanyika wa kina kimya kimya. Sio nyinyi mnavyotaka kusema kwamba ni mtu fulani ndo kaweza kuhusika na tukio. Hata kama mlimuona, upelelezi utafanyika. Na issue ya shule tutaweza kubaki kama askari wa polisi kuweza kushirikiana kwenye haki yake iweze kupatikana.
진짜 김.
Huu pumbavu kabisa.
아니 왜 우리
Yaani watu wanasababisha mimi nikasirike.
경찰이니까.
Hilo ni jukumu la askari wa polisi. Wana kila option ya kuweza kufungua hii kesi.
누가 봐도 야.
Tunaonekana kama vile wauni. Tunaonekana kama majambazi.
아무튼 이제 가자.
Tuondokeni kwa sasa, tuachane na yote. Twende wapi sasa?
규순이 잘 가라고.
Inabidi tuweze kumwaga tu kwa mara ya mwisho Yunsuni. Mazishi tutafanyia wapi? Waliona ni kuweza kufanyia pale kitaa kwenye ile picha iliweza kuchorwa na spray ya Yunsuni. Ndiko mahali pa kuweza kufanya funeral ili kumwaga msela kwa mara ya mwisho. Wale mimi ni rafiki wa kweli na walipambana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba wanamsaidia yeye na dada yake. Kang Hyuk sasa anaamua kuweza kubeba jukumu la kuweza kumsaidia dada mtu, na ni lazima kuweza kumwangalia kwa kila hali mpaka taratibu zitakapoweza kufanyika, naye kuweza kufunga safari kuweza kuelekea United mahali babake anapoweza kuishi. Tayari kashampoteza kakake. Sasa una jukumu la kuweza kumwangalia dada mtu Yunsuni. Leo ni kwa mara ya kwanza mimi nakununulia wewe chakula. Anaongea kwa uchungu kwa sababu anaamini kwamba aliweza kuchelewa. Sasa siku ya kifo ndo siku ananunua chakula kwa ajili ya rafiki yake. Wakiamini ameondoka mapema mno.
미안하다.
Walimwomba samahani.
내 동생!
Anakumbuka mara kwanza alivyokuja aliomba msaada kwamba yote anafanya kwa sababu kuweza kumlinda dada yake.
또 그래.
처남 걱정할 필요
Utani wa watu wao kila kitu anakikumbuka.
지킬 테니까. 어?
Walikuwa mapato na wazuri, walimzoea. Alikuwa rafiki wa ukweli. Hakuchagua, hakubagua mtu. Aliwajali kwa kila kitu
멋있지?
bila kuwachukulia ni wauni, kwa sababu ni watu waliweza kumsaidia na dada yake. Walikuwa wacheshi mno, walimpa company angali wageni. Hawakusita, waliofia pindi kumwona mtu anapoweza kuingia katika matatizo. Anapata ajali pia walikuwa na wasiwasi. Yote walijumuika kwa pamoja na kujumuisha katika kikosi cha watu watatu, wakawa ni wanne kama rafiki. Rafiki wa kweli.
고마워. 빙 뜯기는 게 아니잖아. 친구들한테 쏘는 거잖아.
근데 규순이는 왜 그렸어?
Kiuliza ni kwa nini umeweza kumchora Yunsun? Alisema ni kwa sababu tu. Leo ndo anajua maana ule mchoro. Kwa nini Yunsun alichorwa hapa? Alikuwa ni rafiki wa kweli mno. Wasababishaji wa kifo wapo. Lazima kuweza kupata adhabu kwa yale yote aliweza kuyafanya, kwa sababu babe huu utakavyoweza kuendelea matatizo yatakapo ni mengi.
경찰에서
Ni siku 1227 zimeweza kupita mpaka sasa hivi ni kimya, hakuna tukio lolote liliweza kutokea, wanafunzi wametulia na upelelezi unazidi kuweza kufanyika.
습니까?
Unataka kuweza kuniambia haya matatizo yote ni migogoro ya hapa shuleni?
그냥 집에서 혼자 죽은 건데.
Yule aliweza kufa mwenyewe nyumbani.
그러니까
Haiwezi kuwa ni sababu ya kuweza kusema kwamba eti tatizo hili ni ugomvi unaweza kuendelea hapa shuleni, ni kitu ambacho hakiwezekani.
이번 김규순 학생 일은 좀 다른.
Lakini hii kesi kidogo nikiweza kuiangalia ina utofauti kwa kiasi fulani.
에서
그게
Tunahitaji kuweza kufahamu kweli kuhusiana na mwalimu wa nyumbani, labda unamfahamu vipi huyu kijana? Ni mambo gani na gani ambayo alikuwa akipenda kuweza kuyafanya, kwa sababu wewe ni mwalimu wa nyumbani na huyu ni mwanafunzi wako.
예?
Samani, ndio nimekuuliza swali, tunataka tuweze kupata jibu kuhusiana na hii kesi. Daraja lake lilikuwepo ni la juu tofauti na wengine. We, alikuwa mtulivu, Kijana ambaye ni mtanashati alikuwa akiweza kufanya vizuri, sicho ulichoulizwa.
아,
Sasa huyu anazungumza ukweli, hawa wanamkatisha kwa sababu ya kuweza kuificha hii kesi, sababu aliweza kusababisha ni mtoto wa mheshimiwa ambaye anao pesa hapa mjini.
합니다. 근데 사건 당일날 김규순
Lakini siku ya ajali inasemekana dada yake alikuwepo pia, dada yake na Kim Yunsuni.
그
Kwani tusiweze kumtafuta dada yake tukaweza kupata hadithi kamili kwamba nini kilichoweza kutokea? Tuseme tu kwamba aliweza kufia nyumbani. Hii ni ajali, kama ishaweza kuwa ni ajali basi ni ajali.
기록이
Kim Yunsuni fahamu kabisa ule binti ni kichaa, hatuwezi kumuita kichaa tukaweza kupata ushahidi wa kichaa. Tayari ule akili yake haipo, dada mtu wanamfanisha na kichaa kwamba tayari ni mwenda wazimu.
아참, 괜히 학부형들 동요되지 않도록.
Na muhakikishe kwamba wazazi wake pia wanaweza kupewa taarifa, waandikiwe barua kuhusiana na mambo yote yaliyoweza kutokea, sijui akaweza kuleta panic ili kuweza kufunga mdomo kwa kila kitu. Hawa walikuja moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kumtembelea dada mtu, wakiwa wameleta baadhi ya vyakula ambavyo nafikiri kwamba ataweza kuvipenda kwa kipindi hichi ambacho ni cha huzuni. Walimtembelea Yunsuni. Kim Yunsuni ndio dada mtu. Waliita lakini kimya. Binti bado alikuwa ndani na huzuni. Yunsuni, hawa ni marafiki wa kakake. Kaka kapoteza maisha, dada kapoteza furaha kabisa. Lakini waliona wataendelea kuweza kuja siku hadi siku bila kuweza kukata tamaa kuleta kile ambacho anastahili kuweza kukileta kama marafiki wa kweli mpaka siku dada atakapoweza kukubali kile ambacho marafiki wanakitoa, kuonyesha moyo wa upendo na bado anamjali ndugu yake bila kukata tamaa. Kila siku ataendelea kuweza kuleta vile vyote ambavyo kakake alikuwa akiweza kuvipenda, kumjumuisha ama kuweza kumwakilishia dada yake. Hawatojali vitakaa siku ngapi, vitaharibika, umechukua hujachukua, wao kila siku wataleta kile ambacho wamepanga kuweza kukileta kwa ajili ya rafiki yao, ili hali dada mtu aweze kuwapokea kwa moyo mweupe, si kuwalaumu kwamba tukio liweza kutokea basi na hawa ni wakosaji, bali ni kuweza kumpa matumaini kwamba hayupo mwenyewe katika huo huzuni Kim Yunsuni, bali wapo pamoja, wapo naye bega kwa bega katika hichi kipindi kigumu cha kuweza kupotelewa na ndugu yake.
야,
Siku iliyofuata pia ndio hivyo hivyo. Kwa nini nyinyi hamwiti jina la huyu mwanamke? We twende bwana.
올게.
Yunsuni, tutarudi. Siku ya tatu pia walikuja. Vyakula vinazidi kuweza kubaki pale nje. Hakuna siku binti katoka na kuweza kuviingiza ndani, mpaka vingine vinaharibika. Yunsuni bado ni kimya. Lini atakubali kuweza kuwapokea na kuona ni watu ambao wana umuhimu sana kwa upande wake, vile anavyoweza kumjali kakake hata kama kapoteza maisha ama kwamba pia wana thamani kubwa kwake. Siku ya nne walifika pia.
아,
Wewe unafanya nini hapo? Huyu ni Mr. Kula Kula.
어떻게 그걸
Sasa inakuja unakula chakula ambacho hakikuhusu.
아니,
Kilikuwa tayari kimeshaweza kuexpire.
수 있잖아.
그것만 뭐.
Wewe endelea kula tu, wala usijali. Kubugia tu anatandika, wacha mchezo. Kang'uki anapenda marafiki zake. Vyakula ameleta ni vingi, vinaharibika kweli. Binti hajachukua chochote kile. Yeye yupo ndani ya huzuni, hajatoka, hajafanya chochote, hata kula sidhani kama ameweza kula. Kabaki kuangalia picha za ndugu yake na mavazi yalikuwa ameweza kubakia basi. Baadhi ya vitu vyote viliweza kubakia kwake. Picha yake ya utotoni. Lakini hata simu yake ilikuwa pale, ambayo ni simu ilikuwa na picha nyingi alizoweza kupiga na marafiki watatu, yeye akiwa ni rafiki wa nne na kuweza kuingizwa katika ile kundi. Kumbuka hata picha yake iliweza kuchorwa pale kutani na spray ya Yunsuni. Huyo anamuita Kim Yunsuni. Dada yake anamuita, yani kakake anamuita Yusuni. Huyu ni Yunsuni. Kaka anamuita Kim Yusuni. Kwa hiyo kuna Yu alafu kuna Yun. Yun ni dada, kaka ndio anamuita Yusuni ambaye tayari ni marehemu. Alizidi kukagua zile picha, na hapo ndipo alipoweza kugundua umuhimu wa marafiki watatu kwa kakake alikuwa ni marafiki wazuri kiasi gani. Hana budi kuweza kuwapokea, hana haja wala hana sababu ya kuweza kuwachukia watu hao. Labda pia ni ulinzi wa maisha yake.
Kwa sababu bado chokochoko ni nyingi, hasa katika kipindi ambacho ana hofu kama hichi. Kabla ya kuweza kuelekea United States, lazima kuweza kupata watu sahihi ambao wataendelea kuweza kumpatia faraja, maana furaha kwa binti yule ishaweza kupotea toka anaingia hapa shuleni. Ilikuwa ni manyanyaso siku hadi siku. Jamaa wakati tamaa wao wanazidi kuweza kuleta mzigo kila siku, vyakula viharibike visiharibike poa, lakini siku ya tano kama sio ya sita, jamaa wanafika nje ya geto wanakuta hakuna kitu hata kimoja. Kim Yunsuni alibeba kila kitu na kuhamishia ndani.
현선아.
Yunsuni binti mrembo kiukweli, kinyama nyama. Macho alikuwa akiweza kumwangalia Kangyoki. Kangyoki kwa mbali kabisa inaonekana kutabasamu, maana kucheka kwake ni zero. Walimpa hai kidogo, alionyesha tabasamu na zawadi vyakula vya kutosha hivi hapa. Hiyo ni sehemu ya nne. Nini kinafuata katika sehemu ya tano? Rewind. Na The King sina la ziada, tukutane katika sehemu ya tano ikiwa ni Full Respect Family. Mambo ni mukide, ni good boy. Yes sir.